Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Milka Simon, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetoka kanisa linaitwa Majaoni Redeemed Church. Pastor wangu ni John Mwakio. Bwana Yesu asifiwe.
Tuwe na mkutano mmoja tafadhali eh.
Na tumekuja huku kwa sababu ya Musa na Naomi. Ni wakati wao umefika wa kutupatia chakula yao ya kwanza ambayo wametutayarishia na tutaenda kuwa kwa pamoja. Kabla hatujaanza, ningeomba Naomi asimame apate kuombea chakula yake. Mimi nilibarikiwa na sauti, hata bila mic naweza nikaongea. Naomi, karibu tuombee na utukaribishe jikoni sasa.
Vigelegele jamani.
Vigelegele.
Bwana wetu, acha Bwana ukaibariki na kuitakasa tunapoenda kuitumia Bwana, ikatujalie upendo na amani na furaha. Yesu Kristo ni Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Moses amefanya jambo la maana sana na Naomi. Hii ndio njia ambayo inafaa kila mtu kufuata mwanayudhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio njia ambayo Mungu anataka. Tukikaa katika utakatifu naye Mungu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ni wakati wa kwenda kuingia jikoni, na ninaingia hii jikoni nikiwa na Naomi na Moses. Sasa mimi nataka hii soda ifunguliwe na mwenye alianza mwenzake. Mimi sifungui hii soda. Nataka hii soda ifunguliwe na mwenye alianza mwenzake na asimame apate kuonekana. Shangwe, shangwe na nderemo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tamuona leo.
Ndiye huyo, ndiye huyu. Moses ndiye akafungua hiyo soda. Ndiye alianza mambo. Kumbe hata si Naomi. Naomi yeye alikuwa innocent. Moses akamfuata. Ulifanya jambo la maana. Asante sana kwa kutuletea mrembo. Amen. Haya, fungua hii nyingine. Si ulianza unamaliza kila kitu hapa. Haya, shika hapa. Tunaendelea na tunamaliza haraka, hatukai. Asante sana. Unaweza keti. Kitu kimoja nataka niwaambie ya kwamba hawa wameunganika leo na wameanza familia yao. Hakuna mmoja anafaa kuingililia katikati, kwa sababu imeulizwa na ikasemekana hakuna mwenye amejitokeza. Kwa hivyo hivyo wanaanza familia yao, tuwapatie amani wakapate kuendelea kwa pamoja. Mzazi ukipata kile unapata kidogo unashukuru, na nyinyi msisahau hao wazazi waliwazaa, na mpate kupatia wazazi wenu heshima kila wakati na kuwatembelea na kuwalisha. Msifanye wakuwe na njaa lakini nyinyi mnashiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mnapoona hii soda inaitwa Fanta, ndio hiyo nimeweka hapa. Na hii soda naenda kuweka black currant nayo hapa. Unaweza tenganisha hii soda. Vile nimeweka, si ndio imechangamana hivyo? Basi nao wamekuwa kitu kimoja.
Amen.
Hakuna mmoja wa kuwatenganisha wala kuingililia katikati. Mkafanya mambo yenu kwa pamoja na kusikizana na kupendana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomi, umepata bwana mzuri ambaye ni bwana ana mambo mengi. Hata kule majaoni sijawahi muona akifuata fuata wengine. Kumbe wewe ulikuwa umeshika.
Hatujamuona.
Kumbe wewe ulikuwa umeshika. Tunauliza Musa utaoa lini? Musa utaoa lini? Kumbe wewe Naomi ulikuwa umeshikwa tayari. Pongezi sana Moses. Kwa hivyo nataka nione vile Naomi atakaribisha bwanake jikoni. Utakuwa unamuita aje?
Atuambie.
Hebu simama Naomi, simama. Haya, nataka ukaribishe bwanako jikoni, na ukimkaribisha, nataka kwanza ukate hii keki uweke hapa kwa sahani wewe mwenyewe, alafu sasa umkaribishe bwanako.
Mpeni macho mikono.
Majina imebadilika sasa, wewe sasa ni mke wa Moses. Haya, sasa mkaribishe jikoni, sasa mkate hiyo keki pamoja. Ama una maneno ya kumkaribisha eh?
Sasa shika. Haya. Basi mwambie kitu sasa. Muoshe mikono. Anamuosha mikono tayari. Anamuosha mkono.
Nakuzamwambira chitu namojesa mkono.
Haya.
Nimemwambia karibu.
Amemuosha mikono na hatujasikia umemwambiaje. Hebu ongea sana, kila mmoja anataka kusikia. Hapa tuko class. Hapa tuko class.
Nimemwambia karibu kwa chakula mume wangu.
Karibu kwa chakula mume wangu. Na uwe unamwambia hivyo kila wakati. Si eti inaishia hapa kwa huu mti. Sawa eh? Haya sasa simameni mkate keki. Wanakata keki kwa pamoja. Watakuwa na umoja kwa kila jambo. Wanakata keki yao kwa pamoja na hivyo ndio watakuwa wanafanya mambo yao.
Hakuna wimbo wa kata keki.
Kata, kata, kata.
Kata keki.
Kata, kata, kata.
Kata keki.
Kata, kata, kata.
Kata keki.
Kata, kata, kata. Haya.
Kata keki.
Kata, kata, kata.
Kata keki.
Kata, kata, kata.
Kata ribomu.
Haya sasa wanaenda kukulanisha kukula hii keki kwa pamoja. Mpatie uma, siko wapi hapa? Uma. Wanaenda kula hii keki kwa pamoja na wataenda kulishana.
Lishe keki.
Mlishe, sawa. Mlishe, mlishe Musa.
Lishe keki.
Mlishe, mlishe, mlishe.
Lishe kubwa.
Mlishe, mlishe. Yes. Amemlisha, amemlisha. Naomi anataka bwanake akae akiwa ameshiba. Ndio hivyo. Ai, umeendaje kwani? Wow, wow. Sawa. Msaidie. Mpanguze mumeo. Mpanguze mumeo wewe Naomi. Usimwache huko ana vyakula anatembea, watu wanamuuliza umeshikwa na nini? Haya, sasa tunaenda kuona Moses akimlisha Naomi. Haya. Mlishe,
Mlishe, mlishe. Mlishe, mlishe.
Haya. Musa anamtania mumeo, mkewe.
Anamtania mkewe.
Anamtania mkewe.
That's great. Hiyo ndio vizuri. Wow.
Amemlisha na Naomi amefurahia. Sasa ni Moses aenda amnyweshe soda. Aya, ametosheka. Anampangusa. Haya. Ninaomba wazazi wao, wasimamizi wao, nataka muonyeshe hao watoto vile maisha itaenda kuanza. Nyinyi ni mfano mwema kwao, najua mmekuwa na wao, mmewasaidia kwa mambo mengi. Kwa hivyo sasa hii soda nataka mkunywe, alafu mlishane keki hata nyinyi. Haya, simameni. Haya, simameni. Chap chap. Haya. Haya. Haya, wanakunywa soda kwa pamoja. Wacha tuone wazazi vile watapeana soda. Alafu Naye apewe soda yake. Mnyweshe soda, umemnywesha tayari?
Bado.
Haya, makofi, makofi, makofi. Haya, watalishana keki. Wazazi wazuri hawa waliamua kusimama na Naomi na Moses. Haya, hawa nao ni machachari, si kidogo hawa. Haya, haya. Chakula ni kitamu, watu wakila wakiwa na raha. Usinune ukikula chakula, haitakusaidia kwa mwili. Haya, mlishe mama naye. Haya, tutaenda kuona Musa wakipatia wazazi wao.